Pia kuna michuano ya ligi kuu ya soka nchini, huku Gor Mahia wakihitaji alama moja tu ili kuweza kutawazwa mabingwa wa ligi kuu ya soka mwaka 2017. Kuna mechi mbili zitachezwa siku ya Jumamosi hapo kesho tarehe 21 mwezi Oktoba. Ni mechi gani ambazo zitachezwa? Kumbuka mabingwa watetezi Tusker FC wanashikilia nafasi ya tatu hivi sasa baada ya kuwatandika Nakumatt bao moja bila jibu katikati ya wiki. Watakuwa ugenini siku ya hapo kesho, bila shaka katika azimio lao la kumaliza ndani ya mbili bora dhidi ya Nzoia Sugar. Ni mechi ambayo bila shaka Tusker wanahitaji alama tatu muhimu ili kuweza kumaliza katika nafasi nzuri msimu huu unapoelekea kutamatika. Alafu mechi ya pili siku ya Jumamosi itakuwa ni Ulinzi Stars dhidi ya Gor Mahia katika uwanja wa Afraha. Ni mechi ambayo Gor Mahia wanahitaji ushindi ama wanahitaji alama moja tu ili waweze kutawazwa mabingwa. Kwa hiyo wanahitaji tu sare katika hii mechi ambayo itachezwa Afraha ili kuweza kunyakua taji la KPL mwaka 2017. Litakuwa taji lao la 16 katika jumla ya mataji walioshinda ligi kuu ya soka nchini. Siku ya Jumapili pia kuna mechi kadhaa ambazo zitagaragazwa katika viwanja mbalimbali nchini Kenya. Muhoroni Yth katika uwanja wao Muhoroni watawalika Kakamega Homeboyz. Kumbuka Muhoroni wanashikilia nafasi ya mwisho 18 katika ligi kuu ya soka nchini na walipata alama moja hapo juzi walipoambulia sare jana, kumradhi, walipoambulia sare ya bao 1-1 na Zoo Kericho. Kwa hiyo inamaanisha kuwa wana alama 25 hivi sasa wakiwa wanashikilia mkia na wanahitaji ushindi ili waweze kujikwamua kutoka eneo la kushushwa daraja. Mechi nyingine itakuwa ni Nakumatt dhidi ya Bandari, mechi ambayo itachezwa katika uwanja wa Ruaraka. Alafu timu ambayo inashikilia nafasi ya pili katika jedwali la KPL Sofapaka watawalika Western Stima uwanjani Narok. Mechi ya mwisho siku ya Jumapili itakuwa uwanjani Thika, wenyeji Thika United wakiwalika Mathare United. Kumbuka timu hizi mbili zinashikilia nafasi ya 15 na 16 mtawalia, na timu ambayo itaandikisha ushindi basi itaweka hayo matumaini ya kuweza kuepuka shoka la kushuka daraja mwaka 2017.